Na jioni ya leo nina furaha Bwana, nimekuja kwenye nyumba yako, maana nyumba yako ina majibu yangu, nyumba yako ina ushindi wangu. Ninapoingia katika nyumba yako ninatakaswa, ninasafishwa. Nami jioni ya leo Bwana nimekuja tena, kama Bwana dhahabu inavyoingizwa kwenye moto ili iweze kutakaswa na kuondolewa kila uchafu, ili itoke dhahabu iliyong'aa. Bwana umesema ndivyo sura ya mtu kwa sura ya mtu ambavyo wananoana Bwana. Bwana tumekuja mbele zako, tumekuja kulitazama neno lako ili kunolewa na kuondolewa kila uchafu. Maana neno lako linasema utalituma neno lako, nalo neno lako ndio kweli, na kweli yako itatuweka huru. Lakini Bwana unasema utusafishe katika hiyo kweli, nayo kweli ni neno lako Bwana. Tusafishe kupitia kweli tunayoisikia siku ya leo, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Amen. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi. Asante sana kwa kazi njema praise team. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaofuraha kuja kwenye nyumba ya Bwana? Amen. Daudi anasema alifurahia walipomwambia twende nyumbani mwa Bwana. Na neno la Mungu linasema kwamba yeye akilituma neno lake anatusafisha kupitia hiyo kweli, na neno lake ndiyo kweli. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa sehemu kile ambacho tunatamani Mungu aweze kutupeleka katika kiwango kingine, na nitakuwa na somo au la uongozi, na nimeita wiki hii tu Capacity Building Week. Capacity Building Week. Amina. Wiki ya kujengewa uwezo. Amina. Amina. Mungu anatuwekea uwezo katika wiki hii. Kwa unapoendelea kusikiliza, naamini kuna kitu Mungu atafanya. Sitoki mbali na kile ambacho tumekuwa baba akifundisha, bado tuko kwenye neno letu la mwaka kwamba ni mwaka wetu wa occupying. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anahitaji leaders, anahitaji viongozi wa emerge ili tuweze kuoccupy. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unakumbuka kutandawa, baba alisema tutasambaa, tutafika maeneo yote, lakini lazima kuwe na watu watakaoinuka kushika nafasi mbalimbali na kuamua kwamba sisi tutachora mstari kwenye eneo hili ili kuweka standard ya mambo yanapopaswa kufanywa. Amina. Amen. Sasa leo nitakuwa nikiongea kwa nini uongozi, alafu kesho tutaangalia uongozi ni nini. Najua wengi wanajua uongozi ni nini, lakini leo natamani tuangalie kwa nini uongozi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 14, tutaangalia ule mstari wa 40. Mstari wa 40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa nini? Utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaandika pointi ya kwanza, Mungu ni Mungu anayetaka kila kitu kifanyike kwa uzuri na utaratibu. Mungu ni Mungu ambaye anataka vitu vifanyike kwa uzuri na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye tafsiri kadhaa za neno la Mungu, ukiangalia New Living Translation utaona anasema everything should be done properly and in order. Properly, properly ni kwa kama inavyopaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa order, kwa mlenganyo. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa mwelekeo unaoeleweka. Kwa hiyo Mungu anataka viongozi kwa sababu ndio watu watakaokuwa wakicommand order kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipanda kwenye tafsiri za juu kuanzia huu mstari wa 37 utaona hapa Mungu anaongea kwa habari ya unabii, na kuna namna ambayo nimeiona imewekwa kwenye Message Translation. Anasema, if any one of you thinks God has something for you to say or has inspired you to do something, pay close attention to what I have written. This is the way the master wants it. Anasema kama kuna mtu yeyote anahisi ana kitu cha kusema au anavuviwa kufanya jambo lolote, anapaswa kusikiliza hichi ambacho alikuwa analiandikia kanisa la Wakorinto. Anasema hivi ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Anasema mstari wa 38, If you don't play by the rules, God can't use you. Sorry. If you can't play by the rules au by these rules, God can't use you. Alafu mwisho anasema sorry. Kwa tunaona Mungu ili akutumie kuna taratibu ambazo ameziweka. Sasa hapa alikuwa anaongelea kwenye eneo la unabii na utabiri, kwa sababu walikuwa wanaenda mbali na kile ambacho Mungu alikusudia, na anasema ukishindwa kukaa katika utaratibu, ukishindwa kufuata kanuni za kimungu, Mungu hawezi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwenye maandiko anasema yeye ndo amewaita wengine kuwa, amewaita wengine kuwa, amewaweka kwenye kanisa. Kwenye Wakorinto tena anasema amewaweka ili waweze kuimarisha kanisa na kulijenga kanisa. Sasa kwa nini anasema tena usipokaa kwenye hizi kanuni hawezi kukutumia? Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anaviangalia ili aweze kumuinua kiongozi. Na ukisoma hapo juu anasema ni mtu atakayefuata zile kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele hapa anasema tusipofanya hivyo Mungu hatoweza kututumia. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo nimeviandika kwamba ukidhani kwamba umeitwa lakini unashindwa kukaa kwenye utaratibu, Mungu atashindwa kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kiongozi lazima awe na mtu ambaye amefanya nini? Anamtawala juu au anamuongoza juu, ndio ili ajue njia ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anahitaji viongozi. Ukisoma kwenye neno lake anaendelea anasema hata kwenye Mathayo anasema shambani mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sasa nikafikiria kwamba anachomaanisha tu ni kwamba watu wanaotaka kufanya kazi hawapo, ila anachomaanisha ni kwamba watu ambao wata play by the rules, watu watakaokubali kukaa kwenye sheria, watu watakaokubali kuamuru order, kwa sababu Mungu ni Mungu asiye ruhusu mchanganyiko au kuchanganyikiwa, confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili Mungu aflow, ili Mungu aweze kuonekana na kudhihirika hata kwenye ibada, hata kwenye tunapomwabudu Mungu na kumsifu, anasema walipokuwa wamoja wakisikizisha sauti kama mtu mmoja, yani order. Palipokuwa na order Mungu anadhihirika. Kwa hiyo Mungu hataki kuwe na uchafu, hataki kuwe na confusion, hataki kuwe na nini, kusiwe na order kwenye eneo. Kwa hiyo panapokuwa na order, Mungu hapendi ghasia. Mungu hapendi ghasia. Kwa hiyo palipo na ghasia Mungu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiongelea uongozi, watu wengi tunapoongelea uongozi kama hapa Jumapili au katikati ya ibada, nafikiria tunaongelea viongozi watakaoongoza MTBC tu. Lakini ni kwenye kila kitu. Familia yote isiyo na uongozi inayoenda ili mradi haiendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Haiendi popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu anayeheshimu order. Nyumba yote ambayo mwanamke anakuwa juu ya mwanaume, utakuta kiko kitu kinaendelea kwamba yale mafanikio yaliyopaswa yawepo hayawezi kuwepo. Kwa sababu gani? Haijalishi atoi, haijalishi afanye nini kwenye familia, hawajasoma kwenye nafasi yake. Mungu akiangalia familia anaangalia kichwa ambaye ni mwanaume. Kwa unapoanza kutoka kwenye order, unapotaka kuchukua nafasi ya mwanaume, unapotaka kuchukua nafasi ya mwanamke, hicho tu kinachotokea hapo kinasababisha nini? Confusion. Bwana Yesu asifiwe. Ghasia. Haleluya. Haleluya. Tukisoma Wakorinto hiyo hiyo 14 mstari wa 33, mstari wa 33 inasema kwenye NIV inasema, for God is not a God of disorder but of peace. Mungu sio Mungu wa ghasia, ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu wa amani, anataka kuhakikisha kwamba kuna nini? Kuna amani. Na uongozi umeanzia kwa Mungu. Uongozi umeanzia kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amewaweka wengine kuweza kuwaongoza wengine, na anasema tutii mamlaka, kwa sababu Mungu ndo ameiweka mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kwa habari ya Matendo ya Mitume kanisa. Sasa nakuja kwenye upande wa kanisa la Matendo ya Mitume, ambapo unaona kwamba kanisa lilikuwa limefika mahali kuna uhitaji na hakuna order, hakuna mpangilio unaoeleweka wa namna ya kuhudumia wajane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikafika mahali inabidi sasa wakina Petro anaambiwa waingie kwenye kugawa nini? Mikate. Lakini kwa sababu wanaiheshimu order, wanaheshimu nafasi na mambo yalivyowekwa kwenye kanisa, wanasema sisi hatuwezi kuacha kazi ya msingi ambayo ni kufundisha neno na kuomba.
Kwa hiyo tafuteni mtu katikati yenu ambaye atalisimamia jukumu hili. Hapa ndipo tunaona kwamba bishop anaweza akahubiri kila ibada, bishop anaweza akahesabu sadaka, bishop anaweza akafanya kila kitu, mama anaweza kufanya kila kitu tena kwa ubora kuliko tunavyofanya. Lakini kwa sababu kuna oda inahitajika, inabidi yeye aseme ngoja mimi nibaki kwenye nafasi yangu na niinue watu kwenye nafasi nyingine kuweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikisha toka hapo, hata unamuona Musa alikuwa na changamoto hiyo hiyo. Alikuwa anataka kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Akaambiwa na babake hapana. Hichi baba mkwe wake akamwambia hichi hakiwezekani. Tafuta watu watakao kusaidia hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwenye kanisa why we need leaders. Kwa nini tunahitaji viongozi waweze kuinuka kwenye kanisa? Kwa sababu order lazima irudi, kuwe na order kwenye kanisa. Kwa Mungu anahitaji watu wainuke na kusimama katika nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka ule wa 9, alafu nitaruka kwenda mstari ule wa 15. Anasema, these are the generation of the heavens and of the earth, where they were created in the day of the Lord God made the earth and the heaven. Anasema katika zile siku ambapo dunia iliumbwa, Mungu aliifanya mbingu na nini? Na nchi. Kusoma kwenye Message Translation anasema hii ndiyo story ya namna dunia ilianza. Anasema Mungu aliviumba vitu. Anasema at the time God made earth and heaven, before any grasses or shrubs had sprouted from the ground, God hadn't yet sent rain on earth, nor was there anyone around to work the ground. Tunaona anasema hapa kipindi ambako Mungu ameifanya mbingu na nchi, kulikuwa na majani hayalikuwa hajaota, kulikuwa na vitu vilitakuwa vichipuke, havikuchipuka kwa sababu Mungu hakuweza kuruhusu mbingu kuachilia nini? Mvua, kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuitunza au kuiangalia ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona bila kuwepo na mtu kuna vitu Mungu hawezi ruhusu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye kuwa 1000 na kitu huko, tunatamani kudouble kwenda hata 2000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatutakuwa na leaders watakaoinuka sasa, viongozi watakaoinuka na kuanza kusimama katika maeneo fulani, Mungu hawezi kuleta watu ambao watatusababisha tuwe kwenye confusion, kwenye ghasia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatuangalia sisi kwanza tuweze kuinuka na kuanza kushika baadhi ya vitu ili kuhakikisha hawa watu wanaporuhusiwa kuja kuweze kuwa na nini, na mtu atakayeweza kuwajali na kuchukua nafasi kuweza kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana tunaongea uongozi, kwa sababu hiyo ndo limit yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba amesema kuna mambo hayatokei mpaka yamesababishwa kufanya nini? Kutokea. Ametufundisha kama unataka kanisa liongezeke, ongeza viti. Kama unataka kuona watu wameongezeka, panua hema lako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo kama tunataka tuone ongezeko ambalo tunatamani kuliona, lazima watu waanze kusimama katika nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie lazima usimame katika nafasi yako. Umetuchelewesha kwa muda mrefu. Hata ibada hizi unavyoziona zinavyoendelea, na kama kuna viti ambavyo unaona havina mtu pembeni yako, ni kwa sababu kuna mtu hajainuka. Shida, unataka upakwe mafuta uambiwe wewe ndio unatakiwa ukaribishe watu kanisani. Watu wanaamini uongozi ni mpaka uwetwe hapa uwekewe mafuta kama tulivyowekewa Jumapili ndo aanze kuambia jirani yake aje. Maana yake hujasimama katika nafasi yako. Inaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho nimejifunza pamoja na social media na kila kitu ambacho tunakifanya kwenye mitandao ya kijamii, watu hasa kwenye eneo la Injili wanaamini neno la mtu zaidi. Wanamwamini wewe ambao unafanya naye kazi. Kama wewe unaweza kusali mahali hapo, wanaamini hapo mahali ni salama. Kwa hiyo tunaweza tukajitahidi kwa namna zote, na unasikia mtu anakuja anasema nimewasikia Fountain Radio miaka 5. Kwa nini miaka 5? Kwa sababu anatusikia tu, hajakutana na mtu anayemjua, anayemwamini, anayeweza kumwambia nasali pale, na aone udhibitisho wa kwamba maisha ya yule mtu yamebadilishwa kupitia kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema uongozi ni kwenye maeneo mengi, ni kuinuka na kuanza kufanya hatua ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema asiye mwaminifu katika machache hawezi kuaminiwa na mambo mengi. Machache kama kukaribisha mtu. Tutakuamini kesho kwamba unaweza kumfuatilia huyu mtu. Tutakuamini kesho unaweza kufundisha darasa la waamini wapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaanza kwa kuona hatua ndogo ndogo unayoichukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika muda mrefu ambao nimekaa nimejifunza, kiongozi sio mtu ambaye anajileta. We mwenyewe tu unavokaa, unavofanya inakuelezea we ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena Mwanzo. Hapo ukiendelea hapo mbele, Biblia inasema kwamba Mungu muda wote huo kwenye mstari ule wa 6 anasema alikuwa anainyeshea nchi kwa kupitia maji kutoka chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alisababisha nchi isimwagiliziwe kwa mvua, lakini aliruhusu chemchem za chini ndio zinyeshe bustani kwa sababu tu mtu alikuwa hajaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema Mungu huyo yote na akaenda akaitengeneza bustani na akaeka huko matunda. Mstari wa 15 anasema na Mungu akamchukua mtu aliyemuumba akamweka bustanini ili aitunze. Kwa hiyo unaona hata kuwekwa kwetu mahali ni kwa sababu Mungu ametuamini na hapo mahali ili tupatunze. Yaani kila kitu Mungu anachokifanya ni ajenda ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, sitaweza kuisoma, tunaielewa wote. Anasemaje? Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu ili wakatawale kwa niaba yetu. Let them rule on our behalf. Kwa Mungu alipaswa aje kuangalia vitu vyote, kama nilivyosema mfano huo wa baba yetu Bishop kwamba anaweza akafanya kila kitu, lakini Mungu ameona sitaki kufanya kila kitu, nataka niamini watu wafanye kwa niaba yangu. Kwa ndo maana wewe upo hata leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema Mungu anataka kuwe na order, kuwe na mpangilio wa mambo, au anataka kuwepo na utaratibu, ni kwa sababu ametuamini sisi kuuleta utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna movie moja tulikuwa tunaiangalia tulivyokuwa na wachungaji kabla hatujaondoka Ijumaa. Na kwenye ile movie yule mama alisema kitu kimoja wakati nimeenda kuifuatilia na kuisikiliza vizuri. Aliwaambia kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wanalala na mchungaji ili kufurahisha tu mchungaji wao, wanatenda uzinzi na nini. Akasema ikifika mahali sisi tukasimama kama wanawake tukamnyima shetani nafasi ya kushibisha njaa ya mchungaji, atakosa watu wa kulala naye. Kwa sisi ndo tunachochea ile kiu ya huyo mchungaji ambaye alikuwa anazini na washirika. Kwa ukisimama katika nafasi yako kuna uovu hautaonekana. Ndio maana Mungu anaita sisi tusimame katika nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna binti anaishi maisha ya ovyo, hana mtu wa kuzungumza naye. Usiseme atakoma na dunia, muache dunia itamfundisha. Hapana, Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukienda kwenye maandiko hapo ni pagumu, kwa sababu Biblia inasema kwamba nikikuambia umkanye mtu kwa habari ya dhambi yake na usimkanye, dhambi ya mtu huyo na damu ya mtu huyo itakuwa juu yako. Kwa hiyo tunaweza kwenda mbinguni na usiingie mbinguni kwa sababu Mungu alikuambia ongea na fulani, ukaacha kumsemesha, akafa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio serious kiasi hicho, kwa sababu Mungu anajua amekuweka pale kuwa kama wakili wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuangalie Zaburi 82. Tuangalie Zaburi 82 mstari ule wa 6. Kwenye Message Translation anasema, I commissioned you judges, each one of you deputies of the high God. Anasema niliwachukua au nimewapa nafasi kuwa wahukumu. Kila mmoja nimekuweka kuwa deputy. Sasa sijui kwa Kiswahili tunasemaje deputy? Msaidizi wa Mungu aliye juu. Imagine, hivyo ndio Mungu anavyosema. Ametuita, ametucommission, ametuita kuwa judges, kuwa wahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ametuweka kuwa wasaidizi wa Mungu aliye juu. Haleluya. Anasema kwenye chini pale anasema you have betrayed your commission and now you are stripped of your rank, busted. Anasema kwa sababu mmekataa wito huo mliopewa, mmevuliwa mamlaka yenu. Rank, kuna cheo unapewa ambacho ukishindwa kusimama kwenye nafasi hiyo unavuliwa yale mamlaka ambayo ulikuwa umeshapewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu anajua nikisema kwenye uongozi kama hapa, Mungu alikuambia ufanye nini? Mungu amekuelekeza kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulipoanza kukifanya unapunguzwa nyota. Acha niseme hivyo, rank ni kwa wanajeshi ni nyota. Kwa hiyo unavuliwa nyota, unapunguzwa zile nyota au mamlaka ambayo uko nayo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko jingine ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 5b. Mstari wa 5b.
Anasema and they will rule with him age after age after age. Watatawala pamoja naye miaka baada ya miaka. Kwa mwisho wa siku hiki, mkumbuka hapa tuko sura ya mwisho ya Biblia. Lengo Mungu anatuonyesha tangia mwanzo ni kwamba tutawale. Tutawale naye milele. Na wale ambao fanya biashara au occupy till I come. Maana yake mpaka Yesu anakuja anataka kutukuta kwenye nafasi zetu za uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anataka tuwepo? Ili vitu vyote viwe vimekaa sawa kwenye order. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mpangilio unaoeleweka. Cha pili, kwa chochote ambacho Mungu anataka kukifanya duniani anatafuta mwanadamu. Sasa hivi vitu Baba amevifundisha sana. Ametufundisha kabisa tukajua kwamba mwanadamu alivyopewa mwili kuishi hapa duniani ndio ilompa uhalali wa kuwa kiongozi katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anaweza kuja kama Mungu, lakini angevunja kanuni yake kwamba anayetawala duniani ni mwanadamu. Kwa hiyo unamuona na Yesu naye anavaa mwili kuja kuwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kuwa kiongozi. Watu wanafikiria alikuja tu kufa msalabani. Yesu alikuja kuwa kiongozi, kutuonyesha namna tunapaswa kuishi. Sasa sitaki kudefine leo uongozi, lakini ndio hivyo. Kiongozi ni mtu ambaye anaonyesha, sio mtu tu anayetamka, ni mtu anayeonyesha. Anasema jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo. Kwa anasema mnaweza kunifuata, nimekuja duniani kuonyesha namna mwanadamu anaweza akaishi na asitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kila kitu ambacho Yesu alikifanya kilikuwa kama sisi wa Kristo. Tazama jinsi ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38, tazama jinsi ambavyo Mungu amempaka mafuta kwa Roho. Kwa hiyo tunaona Yesu mwenyewe alibidi ajazwe Roho kama sisi tunapopaswa kujazwa Roho. Ili usiseme Yesu alikuwa tu ni Mungu ndo maana hakukosea. Maana yake alikuwa anatuonyesha namna ya kuishi. Kwa hiyo ili Mungu afanye chochote duniani atatafuta nani? Mtu wa kufanya naye kazi. Ndio hapo mtu anakuja kuitwa nani? Kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma kinaitwa Live in Veneer. Kinazungumzisha na kinaonyesha taswira ya jinsi ambavyo Mungu anawapokea watendakazi wakienda mbinguni. Sasa baba mmoja ni mchungaji, alikuwa ni apostle kama sio bishop wa kanisa kubwa sana. Na alipoenda mbinguni, alipokuwa amefika pale hakusikia, kila mtu alikuwa anaendelea na habari yake. Lakini ghafla wakati ameingia, nyuma yake ikasikika geti limefunguka, mwanga mkali ukawaka, na mbingu nzima ikaacha kile inachokifanya ikakimbia getini kwenda kumlaki anayeingia. Lakini wakati anamuona anayeingia, anamuona ni mama ambaye yupo kanisani, ambaye huyo mama kazi yake alikuwa hawezi saa nyingine kutoa sadaka, alikuwa saa nyingine hawezi kusimama kwenye mambo mengi sana ya huduma kama ambavyo wengi walikuwa wanafikiria, lakini kazi yake ilikuwa ni kuombea huduma na kumwombea mchungaji wa ile kanisa. Na matawi yote aliyozaliwa yalitokana na nini? Na huduma yule mama. Kwa wakati anaingia mbinguni analakiwa, yule baba akasema, inawezekanaje huyu si mshirika wangu tu wa kawaida huyu, hata michango atoi, hata nini afanye? Akamwambia, huyu ndio aliyesimamisha huduma yako. Miaka yote umefanya huduma na maneno na maandiko na kila kitu na nguvu uliokuwa unatembea nao kwenye madhabahu ilikuwa ni huyu mama. Kwa hiyo tukisema uongozi ndio hicho anachokisema. Inaweza kuwa ni mtu amekaa kwenye kona pale analiombea tu kanisa. Na hapo hamna mtu atakuja kukuambia ingia kwenye huduma ya kuanza kuliombea kanisa. Mwingine ni mtoaji ambaye anatoa tu vitu na saa nyingine hataki kujulikana, anatoa tu kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama katika nafasi yake ya uongozi. Na unapokuja kanisani unasikia ndani yako kuna kitu kinawaka kuhusu chochote kanisani. Mungu anakusemesha, anakuita katika uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanakosea, wakiona sijui speaker imekaa vibaya anasema yani ile speaker wameiweka ovyo. Mungu anakusemesha uwai ibadani, ukishawahi hii speaker hutaki ikae hivi, unaona imekaa vibaya, unauliza Aaron, nawezaje kuweka speaker? Anakuambia speaker zinakaa hivi. Kwa hiyo kila siku ukija ibadani unakuja kufanya nini? Kero yako ya moyoni ni uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Vyoo unaviona havinukii, unaanza kusema sasa natamani ningekuwa na perfume. Ndio muda wenyewe. Mungu anakusemesha kwa habari ya choo kuweza kuihudumia, kuwa kiongozi kwenye hilo eneo.
Na saa nyingine hakuna atakayejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wameambiwa kabisa, wana kazi, wana biashara, ni matajiri mjini, ambao Mungu amewaambia nataka uende ukafanye usafi kanisani. Anasema hapana, mimi niko tayari kutoa hela mtu afanye usafi. Lakini Mungu anakutaka wewe kwa mikono yako ufanye usafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja alikuwa yuko Ghana, akaenda Nigeria kuhudumu. Alipoenda kuhudumu, ameingia uani, yule mtu anamwambia, ambaye kwa sababu kule wameweka protocol paka mlangoni ukiwa umetoka uani, amesimama pale anamwambia usiflash, hiyo ni kazi yangu. Anamwambia nataka ukichafue vizuri ili niweze kufanya huduma yangu. Lakini akatoka hapo anashangaa. Sasa akawa anashangaa kwenye choo, kwenye sijui kudeki na nini, anakuta watu ambao wanadeki. Sasa amekaa na mchungaji akasema, leo nimepata kitu cha ajabu sana. Nini? Akamwambia nimeingia uani, mtu ananiambia nipachafue vizuri ili aweze kusafisha. Yule ni nani? Akamwambia yule pale ni mmiliki wa benki kubwa sana ya Nigeria, lakini huduma yake ni kusafisha vyoo. Bwana Yesu asifiwe. Wana maafisa wakubwa wa serikali ambao kazi yao tu ni kudeki kanisa na kuhakikisha madhabahu ya Mungu ni safi. Hawafanyi kitu kingine. Yaani ndio huduma yao kanisani, wala hawahubiri madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiongelea uongozi ni vitu vingi ndugu zangu. Vitu vingi kuliko kuingia media team, sisemi tusiingie. Vitu vingi kuliko kuingia praise team, sisemi tusiingie. Vitu vingi kuliko kusimama madhabahuni tu na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu yuko hapa kanisani na Mungu anamsemesha anasema hapana, nafasi zote zimejaa. Hapana, ni uongo. Ni uongo. Ni uongo. Mgeuke jirani yako mwambie tunakuhitaji. Simama katika nafasi yako. Mwambie tena tunakuhitaji. Simama katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura 22 mstari ule wa 29 mpaka mstari wa 31. Tusoma Message Translation. Ngoja nisome tu tafsiri ya kawaida. Message Translation nasema extortion is rife, robbery is epidemic, the poor and the needs are abused. Outsiders are kicked around at will with no access to justice. Sasa watu wanasema dunia hii imeharibika, kuna maovu, kuna kila kitu. Biblia inasema extortion is rife. Nitakuonyesha hapa chini. Anaonyesha chaos kwamba watu wamekuwa matapeli, wamekuwa waizi, wamekuwa wakionea watu. Anasema wizi umekuwa kama ugonjwa unaosambaa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, anasema walio masikini na wenye uhitaji wanatukanwa au wanatendewa jeuri. Anasema watu wa nje wanafanya nini? Wanapigwa na kutupwa mbali. Anasema hawapati nafasi ya kupata justice, ya kupata haki. Kwa nini? Anasema I looked for someone to stand up for me against all this. Mungu anasema nilitafuta mtu wa kusimama kinyume na haya. Bwana Yesu asifiwe. Wabakaji tunawajua wako mtaani. Wezi tunawajua wako mtaani. Wanaofanya uchafu tunawajua wako mtaani. Tunasema acha wafe kwa sababu haijatugusa familia zetu. Anaitwa leo kiongozi, mtu ambaye hata hana maiki, kuanza kuongea na huyo kijana kwamba nchi yako itakupeleka pabaya. Huyo binti ambaye mnamjua anapita na wanaume za watu, kabla hajaifika nyumba yako unatakiwa uanze kukutana naye na kuanza kuzungumza na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio uongozi unapoinuka. Hapo ndipo uinjilisti unaanza kuinuka. Huyo mama unayejua kabisa anaenda kwa waganga, hana njia ya kutoka, unatakiwa uanze kuongea naye sasa hivi. Ni kweli nakubali kuna sehemu ya sisi umlete kanisani tumhubirie, lakini kuna sehemu ya wewe kuanza kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Na utaamini vile unapoanza kushare neema ya Mungu na neno la Mungu na mtu. Mtu mmoja alisema nguvu za Roho Mtakatifu hazidhihiriki mpaka injili imehubiriwa. Yaani kama tunataka tukija hapa tuone wingu limeshuka wazi wazi, lazima tuanze kuhubiria watu. Kukiwa na watu ambao tayari wamekwisha kuokoka, hawahitaji ishara tena, hawahitaji miujiza tena. Mungu anaruhusu miujiza namna hiyo ili wale wasioamini wafike mahali wafanye nini? Waamini. Kwa kama wasioamini hawapo kanisani, kuna vitu hatutaka tuvione. Hiyo inakuhitaji sasa wewe uanze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Inakuhitaji wewe uanze kuzungumza na rafiki yako. Usione aibu kwamba wewe ni mdogo. Usione, Biblia inasema mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine inasikitisha sana Wakristo, tunaona aibu kuwa Wakristo. Tumefika mtaani tunajibadilisha, tunaanza kuwa kama watu wa mtaani, tunavaa kama watu wa mtaani, tunazungumza kama watu wa mtaani, na hatutaki tuwe tofauti. Utofauti wetu ndio nguvu yetu. Mwambie jirani yako, utofauti wako ndio nguvu yako. Ni lazima mtu ajue umeokoka pale unapokaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wasikie mkiwa mnaomba usiku. Usione aibu. Baba alisema alikuwa anafundisha akasema watu wamefika mahali tu akifika restaurant hawawezi kuomba tena. Ukifika pale huwezi kuomba, lakini angalau wenzetu wanasema alhamdulillah, hawana shida. Sisi ndo tunaona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda sasa wa kuanza kusimama katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namtafuta mtu, natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Anasema to repair the defenses of the city, kujenga boma tena lililoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano Ijumaa tutakuwa na maombi ya wanandoa na couples tumetangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unavyojenga boma. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni shauku yangu ifike mahali kwenye haya maombi ya kufunga na kuomba, wanawake tu waje wa kanisa hili lote waje hapa waanze kuombea wanawake wenzao. Wanaume wakutane na kuanza kuomba kwa ajili ya wanaume wenzao. Vijana wakutane na kuanza kuomba kwa ajili ya vijana wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu anatafuta watu watakaosimama na kuomba, watu watakaosimama na kufanya jambo, watu watakaosimama na kuanza kwenda kwenye hivyo vyuo bila kupewa chochote, waanze kufanya kwa hasira, kuvamia ufalme wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana, mimi nimesoma chuo, nimeona unakuwa na rafiki yuko radhi atumie 50,000 akupeleke club. Yuko radhi kabisa akununulie na chakula akupeleke club. Yuko radhi akukodie Bolt. Anakuambia wala utatembea, tutaenda, kuna mtu atakuja kutufuata. Wako radhi kukununulia pombe za bei ghali. Lakini sisi wa Kristo, mtu akisema tu hapana, tumekata tamaa. Wale hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafika mpaka hatua za kukudea, sijui Waswahili tunasemaje, they dare you. Wanakuthubutisha kama ni neno. Wanakuambia kama wewe ni mwanaume kweli, tunakuletea mdada hapa utuonyeshe. Yaani anakudea, anakutifua. Ndivyo tunapotakiwa na sisi tukienda kwenye ufalme wa shetani, tunawatifua. Kama wewe ni mwanaume, ni kuona umekuja na mimi kanisani. Wewe si unajifanya ni mwanaume? Si unajifanya wewe huwezi kulia mbele ya uwepo wa Mungu? Twende kanisani kwetu ukaone Jumapili, uone kama wewe ni mwanaume kweli. Anasema nakuja, nakuja, nakuja. Umeshamdea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli unanipenda utaenda kuabudu pamoja na mimi. Dare them. Wengine Mungu amewaleta kama mtego ili uwaingize kwenye ufalme wa Mungu. Kwa dada mmoja mimi nilimuombea, nikaweka bahasha, nikaweka maombi, nikaweka hela kumuombea na hakuwa mke wangu. Lakini leo ameolewa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Alipita kwenye mikono yangu, alikuwa tu ni mtu wa kawaida, anakuja ibadani, amechelewa, anakuja wa mwisho, akitoa sadaka ameondoka wa kwanza. Akasema Mungu mbadilishe huyu. Mbona ni mtumishi mzuri. Mara ya mwisho wakati nakutana naye alikuwa ni ushers kanisani. Ndio wa kwanza kuingia kanisani na wa mwisho kuondoka. Lakini haikuwa kwa ajili yangu. Kwa kuna watu wanaletwa kwa kama chachu, uzuri wako, urembo wako, uensamu wako, ili tu uweze kusema neno la Mungu. Na hataweza kumfuata Pastor Dennis, Bishop Dickson wala Pastor Elisa. Lakini wewe kwa sababu ya alivyokuona atavutika na atakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Stand as a leader, simama kama kiongozi na uanze kufanya. Mungu anasema kwa sababu sikupata mtu. Ukiendelea kusoma pale chini anasema to take a stand for me and stand in the gap to protect this land so I wouldn't have to destroy it. Anasema mtu ambaye angesimama kwa ajili yangu, kitu ambacho baba amekifundisha wiki iliyopita, wiki ile nyingine iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Daudi alisimama kulitetea jina la Mungu wake. Daudi kumbuka wakati anafanya hichi kitu, sio kiongozi, sio mwanajeshi, sio nani. Ni ile tu kwamba haiwezekani Mungu wangu akatukanwa. Kiongozi anazaliwa kwenye hiyo hali.
Hajawahi kuvaa silaha, amepigana na wanyama, hajawahi kupigana na mwanadamu. Lakini kwa sababu imefikia mahali Mungu wake anaguswa, haambiwi na kupaka mafuta sasa. Hapo hapo anainuka na kufanya kitu. Fursa unapofika mahali unasikia Mungu anasemeshwa, anaongelewa vibaya, watu wanamuongelea mtumishi wa Mungu vibaya, ni fursa ya kusema kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nasafiri narudi Dodoma, nilikuwa nimepelekwa na usafiri pale mjini, nimefika pale stendi nikakuta mtu anaongea watumishi vibaya mpaka ikabidi nisimame kama dakika 5. Alafu naona basi laondoka. Nikasema acha niondoke kwa sababu nilikuwa nianze naye mada. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukikuta kuna ndoa ni mbaya, hapo ni sehemu ya kuanza kuongelea vile ambavyo ndoa ni nzuri. Kuna binti leo amenipigia simu, ananiambia wanaume, nyewe wanaume wote si ndio mnavyofanyaga? Nikamwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Inategemeana kwanza huyo mwanaume umempata wapi. Kwa sababu ana malalamiko kwenye moyo, anakasirika kwamba watu wamemtenda. Nikaanza kumueleza, wewe unapotaka kuanza kuwa na maisha ya kuishi na mwanaume ni muhimu sana umjue mwanaume. Na wewe kama ni mwanaume unataka kuishi na mwanamke ni muhimu sana umjue mwanamke. Nusu ya mara mwanamke anapozungumza hamaanishi kile anachokimaanisha. Mnagombania sahani, lakini wala tatizo sio sahani. Tatizo umechelewa kuja. Kwa hiyo ukimjua hivyo unaelewa namna ya kuishi naye. Na mwanaume unajua kabisa mwanaume ana tamaa. Akikuona umeumbika vizuri, atakutamani. Anapokuja ameongozwa kwanza na tamaa. Sasa wewe ndio unamsababisha arudi inoda kwa kumwambia subiri kwanza mpaka unioe. Ukimpa mzigo, tamaa yake imetimilizwa, anaondoka. Utaumia tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you have to stand as a leader na kuweza stand to protect, kusimamia jina la Mungu na kusimama pale ambapo panakuwa na gap. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame. Saa nyingine ni kuwaombea ndugu zako. Hamna kitu kibaya kama unaenda mbinguni wewe mwenyewe. Mimi na kiu sana nikienda mbinguni, wadogo zangu wawepo, baba yangu wawepo, mama yangu wawepo, marafiki zangu wa karibu niwaone na wao wakiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ubinafsi, umeokoka mwenyewe kwenye familia na hata usimami mahali palipobomoka kuombea familia. Ndio uongozi huo. Ndio lango hilo tunasema. Au kwa sababu tunaangalia namba ya uzaliwa. Ukiokoka wa kwanza kwenye familia, we ni lango la hiyo familia kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haijalishi ni mlevi, haijalishi ni nini, unaendelea kumsii Bwana. Unasimama mahali palipobomoka. Na kama hujui namna ya kuomba, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 5, nadhani ule mstari wa 19 au wa 9 kama sijakosea, anasema tazama mwana-kondoo amechinjwa aliyemnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila. Kwa hiyo walishanunuliwa. Wako kwenye dhambi lakini walishanunuliwa. Anasema kila lugha, kila jamaa, kila namna Mungu alishawanunua. Kwa hiyo kimsingi wote wamenunuliwa. Unaweza kusimama kwenye gap na kuwadai kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumwombea mtoto mtukutu, anza kumwombea huyo mzazi wako, anza kumwombea mdogo wako, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Isaya 6. Isaya 6 mstari wa kwanza anasema siku ambapo mfalme Uzia alikufa na alimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 na ule wa 9 ndio mistari yangu ya nguvu. Anasema nikasikia sauti ya mfalme ikisema, ni nani nitakayemtuma? Nani atakayeenda kwa niaba yetu? Alafu Isaya akazungumza akasema, nitaenda, nitume mimi. Baada ya kusema hivyo, Mungu anasema nenda kawaambie watu maneno haya. Kwa akawaambia, akampa maelekezo ya kwenda kusema. Mungu hasemi kama hakuna mtu. Kwa nini uzinzi umezidi? Kuna mtu nilienda redioni nikawa nafundisha somo moja akawa ananiuliza, kama Mungu kweli ni mwema, kwa nini uchafu umeongezeka? Kwa nini dhambi zimeongezeka? Kwa sababu Wakristo wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu hakuna asemaye nini? Rudisha. Shetani atawaonea watu kwa sababu tumekataa kusimama kwenye nafasi ya kurudisha. Huo ndo uongozi jamani. Hivi vingine ni Mungu ameutoa uongozi wa siri umekuja kuwa public. Lakini uongozi hauanzi kwa kupakwa mafuta tu. Hapo ulipo wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuhakikisha kuna vitu vinarudishwa kwenye familia yako. Anza kuhakikisha kuna ndugu wanarudishwa, marafiki zako. Usikubali rafiki yako ateseke. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna siku nimekaa, mtu akashare na mimi habari fulani ya familia na ndoa yake, ikaniumiza. Nimerudi nyumbani, mke wangu ananiambia una shida gani? Namwambia haiwezekani mambo kama haya akawa yanaendelea. Yaani ninaumia, ninasikia uchungu, ninaanza kumuombea kama ni mimi imenikuta. Kwa nini? Sababu lazima mtu asimame kwenye nafasi. Sio kwa sababu ndoa yako ni njema, wewe unatakiwa unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna maneno mazito huyu ndugu aliniambia, akaniambia niliwasema watu wengi sana ambao walikuwa wanapitia kwenye changamoto za ndoa, lakini leo ndo ninaelewa kwa nini walikuwa wanapitia kwenye zile circumstances wanazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame katika eneo la kuita na kurudisha. Lazima uwe kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Nehemia amekaa kwenye nyumba ya kitajiri, hana shida, anamlisha mfalme na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaamsha, anasikia nyumbani kwenu ukuta umebomoka, anatakiwa aende kujenga kuta. Huyu mtu yuko in comfort zone, yani yuko mahali ambapo kila mtu anaota awe. Baba yake hayupo, mama yake hayupo, ndugu zake, alikuwa hana hata ndugu. Lakini kusikia tu mji wao una shida, tayari kuna kitu ndani kinasumbua. Haina ukosa utulivu mpaka akifika mbele ya mfalme, mfalme anamwambia, ninakujua. Huu uchungu ulionao na hii hasira na hii hali inayokuona hii, huu ni maumivu ya moyo. Ni nini kinaendelea? Anamwambia nyumbani kwetu, mahali nimezaliwa, kijiji nimetokea, ukuta umebomoka. Hakuwa na sababu ya kuwa na hiyo uchungu, lakini ndio uongozi unapozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, Biblia inasema kwenye Message Translation, anasema that was a fool thing to do, Samuel said to Saul, if you have kept the appointment that your God commanded, God would have set a firm and lasting foundation under your kingly rule over Israel. Anasema ili jambo ulilofanya ni jambo la kijinga. Laiti tu ungebaki katika maagizo ambayo Mungu amekupatia. Nadhani mnakumbuka hapa ndio Mungu amemwambia auwe wote, asirudishe chochote. Amerudi na wanyama na mfalme ambaye alipaswa kumchinja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia kwa sababu kupitia kinywa cha Samuel anamwambia kwa sababu umekataa kutii. Mstari wa 14 anasema ufalme wako tayari umeshasambaratika. Anasema God is out looking for your replacement right now. Kwa Mungu anapokupa nafasi unakataa, Mungu anabadilisha nafasi yako, anampa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposikia mwito wa Mungu kufanya jambo usichelewe, maana unapokuwa ukikawia Mungu anaichukulia kama kutokutii, anaipa mtu mwingine nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema this time he'll do the choosing. When he finds him, he'll appoint him leader of his people. Mungu akikuchagua, either ni kupitia mtumishi wake au Mungu moja kwa moja, ukikataa, Mungu anatoka na kwenda tena kutafuta mtu mwingine atakayemweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ya haya yote ni kwa sababu tu haukutii amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema sana. Isingekuwa neema tungekuwa tunaishi enzi za Biblia. Wanawake wengi sana wangekuwa leo hawapo kwenye ndoa. Sasa mnisamee leo sijui nimeamka na nyinyi, mnisamee. Hivi unajua Vashti akuzini. Vashti aliitwa tu mbele ya mfalme akakataa. Kiburi tu akaachwa. Kwa kuna watu usipokuwa makini, upo kwenye ndoa kweli, lakini ile authority yako ya uke, ya kuwa mke kwenye familia Mungu anaifuta usipokaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Akuti, yani ni jambo mpaka mimi linanishangaza. Inakuwaje mtu na Mungu akairuhusu tena, Mungu anamleta mtu mwenyewe yeye anayemtaka, anamweka kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni picha inaonyesha kabisa kwamba tukishindwa kukaa kwenye nafasi yetu, Mungu anatureplace. Mungu anaweka mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijaruhusu watu kuacha wake zao, hapana. Ila nimetoa tu kama mfano wa dhahiri wa Agano la Kale, si ndio? Yesu alikuja akaweka mambo sawa, si ndio? Msije mkasema pastor alifundisha Jumatano, hapana. Amina. Maana mtu ambaye anataka kufanya hilo jambo anatafuta tu kitu cha kumpa point. Kwamba yani nipate ka point kamoja tu niwe na sababu. Hapana, mimi sijasema hivyo. Amina. Hata katika waabudu halisi, hili ni andiko ambalo tunalijua, Mungu anatoka tena anasema anawatafuta waabudu halisi. Kwa Mungu anatafuta watu. Na Mungu akisema anatafuta, tunatakiwa tujue shida sio kwamba watu hawapo. Shida ni kwamba wa namna yake anaotaka hawapo. Yaani inaweza kuwa kuna wachungaji wengi, kuna mtu anasema siku hizi makanisa ni mengi. Nikuhakikishie, makanisa ni mengi kweli. Lakini ukweli ni kwamba yaliyo ya namna ya Kristo ni machache. Kumbuka nikiwa Dodoma, Mungu aliniambia hichi kitu akasema, mwanangu, kuwa makini sana nyakati hizi, watu unaowasikiliza na yote ambao utamfuatilia. Kwa sababu gani? Akanambia katika nyakati za mwisho, even the elite watabe deceived. Hata wale wenye maarifa na wajanja na wenye hekima watadanganyika. Anasema watu wengi wanahubiri mambo ambayo yanaonekana ni ufunuo, lakini usionifunua mimi. Kwa sababu ujumbe wa Kristo unapaswa umfunue Kristo. Yaani asitakiwi kutoka tu nimeshangilia, I say ilikuwa powerful, alafu maisha yangu hajafanya nini? Hajabadilika. Kwa anasema wanafunua kweli mafunuo yasiyonifunua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisikia anasema shambani kwangu watendakazi ni wachache, anamaanisha. Akanambia, Dennis, unapohubiri make it short and simple. Simple and short inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema unapokuwa, anahitaji watu bado katika nafasi mbalimbali. Wengine ni kwenye biashara. Ndio maana anasema this is our year of occupying. Wanaofanya biashara kwa namna ya kimungu, ambao kweli wakifanikiwa kanisa linapiga makofi, kwa sababu wakifanikiwa anajua kabisa kwamba ufalme wa Mungu nitausukuma. Hao ni wachache. Wapo wenye hela, na baba alishatufundisha hichi kitu, na samahani kwa ambaye Mungu amekubariki, nitasema statement hii kwamba katika watu wachoyo kuliko wote ni watu wenye mafanikio. Ndio wenye choyo kuliko watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anahitaji wainuke wafanyabiashara kipindi hichi ambao wanajua hawa wanaenda sokoni kwa ajili yangu. Mungu anahitaji wanasiasa watakaoinuka, najua ndio kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi, ambao wataingia kwenye nafasi na maeneo mbalimbali ili kusukuma ajenda ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji hata sasa waimbaji ambao wanajua hawa wakisimama hawatatafuta kuinua majina yao, hawatatafuta kujulikana wao, watatafuta mimi nijulikane na kuupeleka ufalme wangu. Halafu hata wakifanikiwa wao kujulikana, anakuwa Kristo anaonekana kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatafuta wahubiri, sio wahubiri ambao wanashindana na watu wengine ili kuonekana kwamba leo amepiga sana. Anatafuta watu ambao watafanya kitu ili mioyo ya watu iraruriwe, wageuke kwake, waache kurarua mavazi na wararue nini? Mioyo yao. Kwa bado kuna deficit, bado kuna nafasi ya wewe kujaza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho ambacho nitakizungumza kama point ya tatu ni kwamba everything begins and falls at the hand and feet of leadership. Kila kitu kinaanza na kufa kwenye mikono na miguu ya viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukipata ushuhuda. Mimi natumiaga shuhuda ambazo zipo hapa mbele yetu. Sitaki kuongelea tu China na nje Marekani, tunaongelea Tanzania, Moshi, Kilimanjaro, Kiboriloni kwa Alphonse, baba yetu. Kama asingetii na kufuata uongozi wa kimungu kuanzisha MTBC, na ametuambia mara nyingi alipokuwa anaanzisha vile ambavyo ilikuwa mazingira hayaruhusu, lakini kwa sababu alikubali kuwa kiongozi na kusimama, leo akina Dennis wako hapa. Kwa hiyo unapoanza kufanya hicho kitu kidogo, unachukulia kwamba hiki kitu kinanihusu mimi, lakini mbele ya maisha kinakuja kuwahusu watu wengi sana kuliko unavyofikiria. Wanaofaidi ni watu wengi kuliko wewe. Kuna watu siku unalala watasema tunashukuru Mungu mtu huyu alizaliwa.
Na ndo maisha ambayo Mungu ametupa leo. Ametupa maisha gani? Kwamba siku mimi nikifa watu walie, kwa sababu siku nilipozaliwa watu walicheka. Walicheka wakimaanisha kuna baraka inakuja duniani. Siku naondoka wanataka kusema ile baraka imelala. Hawalii kwa sababu watanimiss tu, wanalia kwa sababu kuna impact ambayo kuna kitu nimekichora kwenye maisha yao. Kila mmoja wetu hapa anatakiwa aache alama namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mpitaji tu, pamoja na kwamba duniani sisi ni wapitaji. Wewe umekuja kuacha alama ya kudumu kwenye maisha haya. Kwa bila wewe kusimama kuna vitu havitasimama. Bila wewe kufanya kuna vitu havitaenda. Ni kweli najua kabisa Mungu amekuwa akituinulia watu. Mara nyingine ukitoka mtu mmoja akitoka wanakuja wanne, lakini Mungu anakuhitaji. Hiyo lazima ujue. Na kuto kusimama kwenye nafasi kuna vitu unatuchelewesha. Kuna mambo hayatatokea. Hamna kitu kigumu kwenye uongozi kama kuanza upya. Hamna kitu kigumu kwenye uongozi kama kuanza upya. Na ndio kitu kinasababisha kusiwe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima usimame kwenye nafasi yako. Leo hii ukisikia sauti hii, lazima uamue kusimama kwenye nafasi yako. Kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya mwanadamu, uamke sasa ujue hii sio kwa ajili ya mwanadamu. Nilikuwa naongea, tunakuaga asubuhi na maombi na ibada pamoja na watendakazi, nawaambia hakuna mtu kwenye maisha haya atakaa kulipe gharama ambayo umeitoa kwenye maisha haya. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu ataweza kulipa machozi uliyowahi kuyalia wakati unafanya hicho unachokifanya, mifungo ulioifunga wakati unafanya hicho kitu, maandalizi uliokuwa unayafanya wakati unakifanya hicho kitu. Hakuna mtu anaweza kulipa. Lakini wewe kutokusoma kwenye nafasi yako, kuna wengi sana huku nyuma unawaua. Mambo yote yanainuka kwa sababu kuna kiongozi, na mambo yote yataanguka kwa sababu hakuna kiongozi. Na mara nyingi viongozi wanachukuliwa poa kwa sababu viongozi wanakuwa ni msingi. Unajua leo tunachukulia poa msingi wa jengo ile kwa sababu ndo tunaokanyaga, panakuwa na matope. Tunaweza tukaheshimu sana hizi carpet hapa na vitu vingine vyote hivi, tukasahau msingi ambao uko hapa. Ndivyo kwenye familia inapokuaga. Mwanaume anapokuwa amekuja kwenye familia, anapambana, anatafuta hela, anafight. Unaweza ukamtukana unapojisikia kumtukana. Unaweza ukamsema vile ambavyo hatoshi, vile ambavyo ni mwanaume suruali, lakini subiri siku aanguke afe, ndio utajua kwamba ulikuwa unahitaji mwanaume. Subiri siku akuachia watoto wanne na kazi hiyo kubwa ulionao na mshahara. Wewe tena ulikuwa umeajiriwa na mshahara mkubwa kuliko hata mume wako. Leo akikuacha utagundua kwamba sio mshahara unaotunza familia. Kuna kichwa, kuna mtu ambaye anabeba weight na pressure ya maisha, ndio maana wewe huipati. Huyo akiondoka vitu vyote vinavurugika. Ndio maana lazima Mungu akikupa nafasi ya kusimama, mwanaume ulioko hapa, wanaume, simama katika nafasi yako. Familia yako inaharibika na kufa kwa sababu hujasimama kwenye nafasi yako. Mara ya mwisho umemwombea, nakumbuka kuna mtu alikuja pale ofisini analalamika, analalamika, analalamika. Nikamwambia sikia nikwambie kitu, mara ya mwisho umemwombea mke wako ni lini? Hakumbuki. Mara ya mwisho mmekuwa na maombi ya ndoa ni lini? Sisi kila mwaka tuna mfungo wetu wa kuombea ndoa yetu na familia yetu. Na kuna siku yetu kila wiki ya kuombea ndoa yetu. Tumejifunza kwa wazazi wetu. Lazima tuhitaji ndoa yetu, lazima tuiombee. Tunajua ni zaidi ya kupendana kibinadamu, tunahitaji msaada wa Mungu. Unapoanza kuwa mwanaume, mpata hela, mpata mashughuli, unaondoka kwenye nafasi, unaanza kuruhusu uharibifu uingie. Watoto wako hawawezi kufundishwa na mwalimu wa Sunday school kuomba. Watoto wako wanatakiwa wakuone baba na mama ukiwa unaomba, wajifunze kuanza kudaka maneno ya maombi kutokea kwenu. Hizo ibada za jioni zimeenda wapi za familia? TV imeondoa kabisa nafasi ya sisi kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi ndio unaoruhusu mambo kustawi au mambo kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka 22. Sasa ni mistari mingi. Kutoka 3 mstari wa 7. Samani, mstari wa 7 ni ile sura nzima tu unaweza kaenda kuisoma, Ambapo unaona Mungu anaanza kuzungumza na Musa, anamwambia nimesikia kilio cha watoto wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Amina, Mungu shuka uwaokoe na kutuma wewe. Mungu, si umesema umeshuka wewe, mbona unanituma mimi tena? Alafu unamuona sasa anavyoanza kumwambia Mungu, Mungu mimi siwezi. Hakuna hata siku moja Mungu atakuita na usione kwamba utoshei. Hata leo nasema mbele za Mungu najiona sitoshei. Hakuna siku utakaa ukajiona unatoshea nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu Mungu akuitii ulivyo leo, Mungu anakuitia anavyokujua utakuwa miaka 10 inayokuja. Mimi mwenyewe I'm surprised how I am today. Najishangaa nimekuwaje hivi nilivyo leo Dennis. Mungu aliona mwaka 2025 na Mungu anajua mwaka 2020 yangu. Mungu aliniambia nimekuweka na nimekupa muda mchache sana wa kuishi na kufanya kazi yangu. Ifanye kwa uaminifu. Mpende mke wako kwa uaminifu na uifanye kazi yangu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima usimame kwenye nafasi, maana hata hujui ni muda kiasi gani unao kufanya hiyo kazi. Bwana atarudi na kusema nilikupa 1, nilikupa 10, nilikupa 5, nionyeshe umefanya nini na kazi ambayo nimekupatia. Hii mstari ambao tumepewa ni mstari wa uongozi. Umepewa nafasi ya kusimama na kufanya kitu, na atakuja kukuuliza kesho, je, vile nilivyokupatia umefanya nini navyo? Mimi mwenyewe najioji, namwambia Mungu anisaidie. Tuna cameras, tuna kila kitu, tuna taa. Mungu nisaidie nije na program. Sio lazima tuwe na ibada. Hata kama ni tufanye online, tufanye kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kupeleka ujumbe wako. Ili usije ukatuuliza, niliwapa kina Dennis kamera, niliwapa platform nzuri, niliwapa stage, mnaweza mkafanya chochote na hamkufanya kitu. Tutadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muona Musa anaambiwa, anafika kule mstari unaofuata, sura inayofuata, sura ya 4, mnaweza ukaenda kusoma nyumbani. Anaanza kumwambia Mungu, mimi siwezi kusema. Kama mimi ambavyo naweza kusema, Mungu mimi sio ujasiri, siwezi kusoma mbele za watu. Mungu kuna sana sikia hofu, Mungu kuna sana sikia mashaka, Mungu kuna sana hivi na hivi. Unaweza ukaleta sababu zote, lakini Mungu ndo amekuona unafaa. Mhubiri yoyote atakuja kukuambia hichi kitu. Dakika 10 mpaka 15 za mwanzo uwaga ni kama unajitafuta na unakuwa na hofu kubwa sana. Ila zikishapita hizo dakika unakuwa free ku flow. Hakuna, yani labda mtu ambaye ameplan, amejiandaa kuigiza madhabahuni, lakini mtu ambaye amejiandaa kumfundisha kwa kutoka kwa Roho Mtakatifu, ukifika hapa 5, ukiwa umezoea sana, itakuchukua dakika 2, 1 mpaka 2 kusimama hapa ndio urelax uweze kuendelea kuhubiri. Haiwagi rahisi kama mnavyotuona tunasimama. Kuna mtu mmoja alimwambia akasema, Pastor, hamna, wewe una ujasiri sana. Hapana. Kila siku nikisimama hapa kuna kahofu fulani, kuna kahali fulani ndani yangu ambacho kanaonyesha siwezi, lakini nashindana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena inachoshangaza ni pale ambapo unamwambia mtu Bwana Yesu asifiwe afu ajibu. Unasema Mungu amenielewa au hajanielewa? Mbona kama wamenyamaza? Mbona kama wamelala? Au ninahubiri taratibu? Au niongeze sauti? Yaani vyote hivyo unashindana navyo kwa unahubiri au amelala. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Lakini usiposimama katika nafasi yako vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nawaambia watu wa praise team siku moja, nao ni marafiki zangu wananielewa. Nikamwambia hivyo, imagine siku moja mimi nimekuja hapa madhabahuni, halafu sijajiandaa, naanza kusema, Bwana Yesu asifiwe. Leo ninajisikia tu tuongee flow free free, na vile ambavyo Mungu ataniambia nitakushirikisha. Hivyo utaionaje hiyo ibada? Tupige tu story. Sijui kama unanielewa. That's, yani kama kiongozi mimi nikishindwa kusimama hapo nimeharibu. Sasa kila anayesimama kuimbisha hapa ndivyo anavyotakiwa ajiandae. Kila anayeongoza maombi hapa hataki kujitafuta madhabahuni. Anatakiwa awe ameshajiandaa nyumbani. Na ana picha ya kesho anafanya nini madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa la jinai. Wewe ni muimbaji na unasema umeitwa kuimba, alafu ufike hapa usiweze kudeliver. Kosa la jinai. Maana yake hujasimama katika nafasi yako. Umekuja kimazoea. Mungu hajakataa tujiandae, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwake. Kwa mimi nitajiandaa Nani baba alitufundisha siku moja statement na ninaipenda sana. Tumwage damu nyingi kwenye mazoezi ili vitani damu iwe chache. Tukifanya 80% au 100 kwenye mazoezi, tukija hapa tutapresent 70% mpaka 80, which itakuwa ni kwenye perfection bado. Lakini tukiwa tumeandaa maandalizi 50, alafu tunategemea tuje deliver hapa, tuna deliver 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwenye kila kitu cha maisha yako. Lazima upate muda wa kujiandaa, kwa sababu unaposimama wewe, wengine wanainuka na wengine wanaweza kushuka. Yoshua 1:1. Yoshua 1:1 anasema, anamwambia Mungu Yoshua, anamwambia Musa mtumishi wangu. Kuna tafsiri moja naipenda ambayo ilisema acha kulialia. Kuna Biblia moja nilisoma inasema acha kulialia, sijui ni tafsiri gani. Yoshua alikuwa analia, hajui afanye nini. Mungu anamwambia acha kulialia, Musa ameshakufa, ni muda wako kuinuka na kupeleka nchi. Kwa maana yake kiongozi, unapokaa chini umekata tamaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, kinachotokea ni kwamba mnasimama. Kwenye hiyo ndoa ndo maana mmesimama. Unapokata tamaa mnasimama mpaka utakapoinuka ili kwenda kuwapeleka watu hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza, mstari wa 4 samani. Anasema arise, for this matter belongeth unto thee, we also will be with thee, be of good cheer and do it. Anasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Sisi tuko nyuma yako, tutakuwa pamoja na wewe, lakini inuka kwanza wewe. Kuna vitu kwenye maisha havijainuka kwa sababu wewe hujataka kuinuka. Kazi hii inakuhusu wewe. Umekuwa ukilaumu. Kuna kijana mmoja nikamwambia tabia ya kulaumu wazazi hawakukusomesha, hiyo ni tabia ya kijinga. Wazazi wako walishindwa kwa nafasi yao, sasa hivi una akili. Maisha yako yakiharibika ni wewe, sio wazazi. Acha kulaumu wazazi. Acha kulaumu waliokutenda. Acha kulaumu wao huyo mpenzi aliyekusaliti. Hiki ni kipindi cha kuinuka na kwenda. Simama katika nafasi yako na uende. Kuna watu wengi nyuma, they are waiting for you to stand. Kuna watu wengi nyuma wanataka kujifunza kutoka kwako. Kuna watu wengine ambao walishakuona wewe ni inspiration kwao. Walishaona wewe ni mtu anaweza kujifunza kwao. Unapokaa chini, hawa watu wote nao wamekaa wanakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tutakuwa pamoja na wewe. Lakini kwanza nini? Inuka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kupigana na taifa au na generation unasema ni nini? Kizazi. Hapigani na kizazi chote, anapigana na kiongozi wa kizazi hicho. Anajua akimpiga kiongozi amepiga familia nzima. Kwa hiyo utaona wale ma firstborn wote wana struggle. Kama akionekana kwenye hiyo familia mko watatu wanne, labda ni wa pili, anaonekana kwamba atakuja kuwa ni nyota ambayo itaangaza au itakuwa na mafanikio, anapigwa yeye ili familia yote ifanye nini? Ibaki hapo. Apigani na familia nzima. Kwa hiyo unashangaa ule wa kwanza anaanza kuwa mlevi. Hawa wengine tu watajikuta na wao wameanza kuwa walevi. Mmoja akizaa nje ya ndoa anasema hata kaka alizaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapigana maisha ya wazaliwa wote wa kwanza au walio malango kwenye familia zao, watakwambia it's not easy. It's not easy. Utapitia misuguano kwa sababu Mungu anajua na shetani anajua kwamba huyu ndiye lango, lazima tumtikise. Tukimtikisa huyu, familia nzima inatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mlikuwa mnaombea familia, mmeacha kuombea familia. Wewe ndio ulikuwa mtu pekee kwenye familia anayeombea familia. Rudi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na Wakorinto wa kwanza sura 25 mpaka 29. Anasema this foolish plan of God is far wiser than the wisest of human plans, and God's weakness is far stronger than the greatest of human strength. Anasema mpango wa kijinga wa Mungu ni wa hekima kuliko hekima zote za wanadamu. Anasema na udhaifu wa Mungu, kama angekuwa na udhaifu, tunajua hana udhaifu ndani yake. Anasema ni Kubwa kuliko nguvu ya mwanadamu yoyote au nguvu ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, take a good look, friends, at who you were when you are called into this life. Anasema kumbukeni mlivyokuwa. Wangapi wanakumbuka walivyookoka walivyokuwa? Tulikuwa watu dhaifu, wadogo, wanaonekana hawana impact, hawana matokeo. Anasema nyinyi wakati mnakumbuka, je, kipindi mnaokoka mlikuwaje? Anasema the brightest and the best among you, not many influential, not many from high society families. Anasema wengi hamjatoka kwenye familia nzuri, hamjatoka kwenye mazingira mazuri, wengine mlikuwa tu ni wadhaifu, mliodharauliwa, mliokataliwa, mnaonekana sio chochote. Anatukumbusha, kumbukeni. Hapo anaendelea anasemaje? Anasema Mungu ana choose nobodies to expose petition of somebody's. Mungu anachagua watu ambao hawana nyadhifa, ambao hawastahili, ili aibishe wale wanaodhani wanastahili. Ndio maana kiongozi yoyote utakapoitwa na Mungu utajiona haustahili, hautakuwa kwenye ile hadhi ambao watu wengi wanafikiria utakuwa nayo, lakini ndio Mungu amekuchagua. Saa nyingine utakuwa na madhaifu na saa nyingine utafanya makosa mengi, lakini ndio Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu alitufundisha principle moja ya uongozi, akatuambia hivi, akasema tupate kiongozi leo afanye hatua, tutarekebisha wapi? Mbele. At least tuwe na mtu anayechukua hatua. Viongozi wengi mara nyingi unakuta hata haelewi kesho itakuwaje. Kama ambavyo unamwona Musa anabeba familia nzima, ameambiwa na Mungu twende nikupeleke mahali ambako nataka nikufanikishe, utapaona kwa mbali, lakini hata ajui nani, sorry, Ibrahim hata ajui ni wapi, anabeba familia, Lutu na mke. Sasa anajiuliza mke wake alivyokuwa anamuuliza tunaenda wapi, anamwambia pale ambapo Mungu atanionyesha. Unajua it is weird, lakini ndio cost ya uongozi. Wewe unachukua tu hatua ukiamini kwamba Mungu atatengeneza barabara mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata najua hata unapomwombea mume wako hauoni kabisa dira. Tena ndo kama anazidi kuwa mlevi, lakini endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoombea amani ndipo panakuonekana kama pana vurugu, usijali, endelea kuchukua hatua. Katikati ya hapo Mungu anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile kisikutoe katika neema ya Mungu. Anasema so that it's quite clear that no one of you can get by with blowing your own horn. Alafu sehemu nyingine anasema ili mtu yoyote asijisifie kwamba ni yeye ameyafanya. Kwa nini Mungu anatumia watu ambao wanaonekana kama wastahili? Ili hata ukiinuka watu wasije wakasema ni elimu yako. Hata wewe mwenyewe usije ukasema ni elimu yako. Usije ukasema ni hela zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ukigeuka nyuma unamuona ni Mungu na si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho, viongozi wanaanguka. Samahani, vitu vinainuka na kuanguka kupitia viongozi. Kwa kuna mahali umesimama ambapo ulitakiwa vitu viinuke na vikaanguka kwa sababu uli let go, ukaachia. Leo muombe Mungu akusaidie urudi katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo unaweza ukainuka kwa dakika chache tukaomba, ukamwambia Mungu akusaidie. Kama kuna popote umetoka kwenye nafasi, haya ni majira ya kwako ya kumwambia Mungu nisaidie. Najua viongozi wanapitia mengi. Viongozi wanapitia mengi sana. Lakini usijali, wewe inua sauti yako mwambie Mungu, nataka tena kufanya kwa nafasi yangu. Nataka tena kufanya kwa nafasi yangu. Omba katika jina la Yesu Kristo. Omba katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtumishi mmoja aliitwa kwenye neno la Mungu akaambiwa, you great man of valor, wewe ni mshujaa mkubwa. Akasema mimi nimejificha huku mapangoni, nawezaje kuwa shujaa? Lakini Mungu anaona ushujaa ndani yako. Wewe ni kiongozi. Inuka mwambie Mungu, Mungu nisaidie. Nimetoka katika nafasi yangu. Vitu vidogo vidogo nilivyokuwa navifanya nimeviacha. Oh Yesu nisaidie. Baba, tuko mbele zako. Tunaomba rehema. Tunaomba msaada wako. Unazungumza nasi kwenye eneo la uongozi. Bwana, tunasimama tena ili tuweze kuoccupy. Umetuweka kufanya biashara, umetuweka kutawala kwa niaba yako, ili ukirudi upate faida. Nisaidie Bwana, mwaka huu ukawe ni mwaka wangu wa kuchukua hatua, ukawe ni mwaka wangu wa kufanya yale mambo ya kwanza, mambo yaliyoonekana ya kawaida kama mikesha, mambo yaliyoonekana ya kawaida kama kumuombea bishop, kama kuombea baba yetu, kumwombea mama yetu, mambo ambayo yalionekana ya kawaida kama kuja kanisani na kuomba kwa ajili ya huduma. Bwana, vile vitu vidogo ulivyokuwa umeniagiza na leo nimerudi nyuma, nimeacha kuvifanya. Bwana, ninarudi tena kwenye nafasi yangu Bwana.
Maana tunajua unatafuta mtu aliyesimama mahali palipobomoka ili aijenge boma tena, ili wasishambuliwe tena. Na Bwana unasema watu wako wamechukuliwa mateka, na Bwana hakuna asemaye rudisha. Watu wako wamekuwa kwenye mashimo na hakuna anayesema warejeshwe. Bwana, tumekuja jioni ya leo watoto wako, tunatamka Bwana rejesho, tunatamka rejesho tena, tunatamka rejesho tena katika nafasi zetu Bwana. Nipe laiti Bwana nafasi nyingine Bwana, nipe tena japo nafasi nyingine niweze kufanya tena. Nitasimama kwa uaminifu, nitasimama kwa uaminifu, nitasimama kwa uaminifu, nitasimama kwa uaminifu. Bwana nashukuru kwa sababu umesema hata mtu mbaya umemweka kwa ajili ya siku mbaya. Kumbe kila mtu ana sababu ya kuwepo duniani Bwana. Hata na mimi nina sababu kwa nini nipo hapa siku ya leo Bwana. Kuna sababu kwa nini niko hapa Bwana. Kuna sababu kwa nini ninaishi. Kuna wito mkuu ndani yangu. Ninarudi tena kuanzisha zile ibada za familia. Ninarudi tena kuwa na maombi ya nyumbani. Narudi tena kuwa na maombi kwa ajili ya ndoa. Narudi tena kuwa na maombi kwa ajili ya vijana. Narudi tena Bwana kuhubiri injili kwenye mitaa na marafiki zangu. Nitawashirikisha habari njema za ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema mti usiozaa utaukata Bwana. Sitaki kuwa nitakayekatwa, sitaki kuwa ambaye nitakosa nafasi, sitaki kuwa ambaye nitakosa fursa. Bwana niinue tena. Bwana niinue tena kuweza kusimama mahali pangu, kuweza kusimama mahali umeniweka katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini. Unaweza ukasema amen na ukamshangilia Bwana kwa makofi. Nafasi ya kwanza, kama uko hapa hujaunganisha maisha yako na Kristo, nafasi ya kwanza ni kuunganisha maisha na Kristo. Unaweza ukaketi tu. Huko hapa hujaunganisha maisha yako na Kristo. Unajua kabisa sipo katika nafasi inayopaswa kuwepo. Leo kuna nafasi. Leo una fursa ya kuunganisha maisha na Kristo. Kama upo, hebu nyoosha mkono wako nikuone. Wewe hujaokoka, umekuja hapa, unapenda MTBC, unasali hapa, lakini hujawahi kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amesema. Weka mkono, tutaomba kwa pamoja jioni ya leo. Kama upo tafadhali. Amen. Naona wote tumeokoka. Basi andaa tu sadaka yako na matoleo yako tuweze kumtolea Bwana jioni ya leo. Baba, tunakushukuru maana wewe ndio unampa kila mtu mbegu wakati wa kupanda Bwana. Tumekuja mbele zako, tuna sadaka zetu na matoleo yetu. Tunaomba Bwana kila atakaye toa Bwana ukambariki na kumzidisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen.